Na Mheshimiwa Rehema Migira imtaja Dr. Charles Kimea, Mheshimiwa Latifa Juakali ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipatia nafasi nami niweze kuchangia kwenye wizara yetu ya elimu. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, lakini nipende pia kumshukuru rais wetu kipenzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati kabisa kuhakikisha elimu ya Tanzania inakuwa inaboreka. Lakini pia nipende kumshukuru kaka yangu Profesa Adolf Mkenda, kaka yangu Omar Kipanga na dada yangu makini sana Caroline Nombo kwa kazi nzuri sana ambayo mmezifanyia Wizara ya Elimu. Tunaona Wizara ya Elimu sasa hivi na mafanikio makubwa sana ambayo yanaenda kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta yetu ya elimu. Tunaona kuna kuongezeka kwa bajeti ya Wizara ya Elimu, lakini tunaona walimu wetu wamepewa vishikwambi, tumeona wanafunzi wameweza kurudishwa shuleni, zaidi ya wanafunzi 1967 walikuwa wamekwama, wamerudishwa shuleni, lakini tumeona pia kuna wanafunzi 593 wote hawa wameweza kupata Samia Scholarship. Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendeleze kwa kuwatumikia Watanzania kwenye swala la elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nataka nianze pamoja na haya mafanikio makubwa tuliyoyapata kwenye sekta yetu ya elimu, lakini ninaona bado kuna changamoto mahali fulani. Swala la kwanza ni uboreshwaji wa maslahi ya walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwalimu kabisa. Tunapokwenda kwenye swala la uboreshaji wa mitaala na sera, swala hili haliwezi kukamilika vizuri bila kuhakikisha maslahi ya walimu yanakamilishwa na kutekelezwa. Sasa hivi walimu wanafanya kazi katika mazingira magumu sana, hawana nyumba za kukaa, mishahara midogo, madeni mengi, huko wanafundisha mlundikano madarasani watoto kibao, kiasi kwamba ukiwapima sasa hivi afya za akili walimu wetu haziko sawa. Kwa nipende kuitaka serikali tuhakikishe kwamba tunapokwenda kutimiza hii sera na mitaala ya elimu, tuhakikishe walimu wanaboreshewa maslahi yao. Bila hivi tutakuwa tunapiga mark time. Lakini swala jingine ni kuhakikisha kabisa hawa walimu wanapewa mafunzo. Sasa hivi walimu wanaopewa mafunzo ni pale tu serikali inapotaka. Tena kuna wengine yani kuisikia semina yani mpaka afanye lobbying wakati ni hitaji. Na kuna walimu ambao wanataka kujiendeleza wenyewe, lakini hao walimu wanaojiendeleza wenyewe serikali mnakwepa majukumu. Leo hii halmashauri zetu mwalimu anataka kwenda kujiendeleza, inamwambia kabisa mpaka uingie kwenye mpango. Anasubiri kuingia kwenye mpango, lakini huo mpango anakuja kupewa barua kwenda mafunzoni, anaambiwa utajigharamikia gharama za masomo. Tena iko bounded kabisa. Lakini bado huyu mwalimu anapotoka kwenye masomo hathaminiwi, habadilishiwi muundo wake wa mshahara kwa wakati, lakini bado hata anapofika wakati kupanda daraja, wakati yuko masomoni, wenzake akipanda daraja, yeye hapandi daraja eti kisa yuko masomoni. Tunamkatisha tamaa huyu mwalimu kujiendeleza, lakini bado ataona amepoteza muda wake bure, lakini bado ametumia gharama zake. Niombe serikali tusikwepe hili gharama. Na niombe sana hizi halmashauri zinaposema upo kwenye mpango, mpango huo ni pamoja na kumpa ruhusa na kumsomesha, kwa sababu ndio jukumu la mwajiri. Swala jingine ni kuhusu wadau wa elimu kuwekewa vikwazo vingi sana. Mheshimiwa Waziri, serikali ndio ina jukumu la kusimamia shughuli za elimu 100%, lakini serikali peke yake haitoshi. Inabidi hao wadau wa elimu hasa hizi private sectors waweze kushirikishwa na wakubali kujitoa, lakini wanawekewa vikwazo vingi sana. Leo hii tunaona shule za private zinafutiwa matokeo eti kisa tu wamefanya udanganyifu kwenye mitihani. Labda nipende kuuliza swali moja. Anayetunga mtihani huu wa taifa si ni NECTA? Ni serikali huyo huyo. Msimamizi wa hii mitihani ni huyu huyu NECTA. Anapeleka walimu wakafundisha wakasimamia mitihani. Sio NECTA, sio walimu peke yake, kuna TAKUKURU, kuna migambo, kuna polisi, sijui kuna usalama wa taifa, wote hao wanasimamia huu mtihani. Lakini bado anayekwenda kusahisha ni huyu huyu NECTA. Halafu leo mnakwenda matokeo yanapotoka mnatangaza shule mmezifungia.
Kabla kuzifungia, jitafakarini huko ndani, nani anasababisha haya? Leo wazazi tunachangia pesa nyingi sana, tunawekeza hela nyingi sana kwa watoto wetu, mnatumiza wazazi, lakini pia mnawaumiza watoto. Lakini mbaya zaidi, baadaye mnawapa mtihani wale watoto kwenye mazingira mengine, wanakuja kuperform tofauti na ile mwanzo. This is shame jamani. Tunawakatisha tamaa hawa wawekezaji. Hebu tuache hii tabia, tuweke mazingira ambayo private sectors watafanya kazi yao kuisaidia serikali. Lakini swala jingine nimeona eti tumeacha kutangaza matokeo kuyarenki eti kwa sababu mazingira yako tofauti. Hivyo ukipeleka kwenye shule zako walimu wa kutosha, miundombinu ya kutosha, madarasa ya kutosha, wanafunzi watashinda kuperform vizuri? Wanafunzi wataperform vizuri tu. Hivyo niombe hili swala la kutozirenki hizi shule kwa kigezo hicho, hapo hatufanyi. Kwa sababu hii pamoja kwamba ni huduma, lakini kwenye sekta binafsi ni biashara. Tunaposema tunazipromote hizi shule, kwani hakuna shule za serikali ambazo zinachukua wanafunzi cream? Hazipo. Zipo, zinachukua wanafunzi cream kabisa, tunaziita shule maalum, zinachukua wanafunzi cream. Lakini bado sasa hivi kama alivyochangia Mheshimiwa Taska pale, kuna shule sasa hivi halmashauri na zenyewe zinafanya biashara, maanake zinatoa yani walimu wanafundisha wa halmashauri, wanalipwa mshahara na serikali, ila wanafundisha private school. Serikali haifanyi biashara. Kama inafanya biashara, basi hao wanafunzi wetu na wenyewe tuwafanyie ranking. Hivi leo mimi nataka niulize swali, hivi ingetokea shule 10 bora zikawa shule za serikali, msingetangaza? Msingetangaza? Tuwe wa kweli. Tunawakatisha moyo hao wawekezaji wetu, wanaisaidia sana serikali, lakini tunakuja na sababu ambazo wakati mwingine tusikwepe majukumu yetu. Tutangaze biashara ni ushindani, shindaneni ili alijulikane bora ni yupi. Hauwezi kufanya biashara bila promotion. Huu ndio ukweli. Wekezeni huko, miundombinu iwe mizuri, walimu wawe wa kutosha, mtaona matokeo. Hata hizi shule za private zitajiface out zenyewe. Swala jingine ni swala la vyuo vya VETA. Mheshimiwa Waziri, ni kupongeze sana. Tumeona kuna ujenzi wa vyuo vipya vya VETA 29, lakini kuna vyuo vingine 63 vinaenda kujengwa. Hongereni sana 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 kwa huu ubunifu. Ndio tunataka sasa haya mageuzi tunayosema tunaenda kuyafanya yafanyike huko. Ila tunachoomba sasa, VETA zilizopo, mfano VETA yangu mimi ya Ulyankulu ambayo inawakilisha halmashauri ya Kaliua, kiukweli imechoka mno, imechakaa mno, haifai, na bado hata karakana hazitoshi. Kozi zinazotolewa kule, kozi zinazopita na wakati. Tunaomba sasa kwenye haya mageuzi ambayo tunakwenda kuyafanya, tuweke kozi ambazo zinakwenda na soko la ajira. Leo kuna kozi ya udereva, vijana wengi sana watashawishika kwenda huko. Kuna kozi sijui ya saluni, kozi zipo nyingi sana. Tumekazania makozi mengine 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 ambayo hayatoi ajira kwa vijana wetu. Niombe sana walimu wapelekwe huko, kama chuo changu kikarabatiwe na kishawahi kutengewa pesa milioni 638 zirudishwe huko, vifanyiwe ukarabati, walimu mahiri waweze kupatikana ili waweze kuendana na soko la ajira.
Asante sana Mheshimiwa.
Lakini swala jingine kwenye mikopo ya vyuo vya kati,
Asante sana Mheshimiwa Kengere imelia ya pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Rehema Migila. Tunaendelea.